الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إله يعلم ما نحن عليه من إسرارنا ونياتنا، فنحمده سبحانه، هو الذي يأمر وينهى ويفعل ما يشاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وتدبيري وعزمي، وألتجئ إلى حولك وقوتك وتدبيرك وعزمك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل، فإننا اليوم بإذن الله تبارك وتعالى سننطلق بحديث صحيح صريح كالشمس في رابعة النهار، الحديث الذي رواه صحابي جليل معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه وأرضاه، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه أحمد والترمذي وقال حديث حسن وصححه جمع من أهل العلم. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wote waliomfuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Biidhnillahi tabaraka wa taala, katika hutuba yetu ya leo tutasimama kuizungumzia hadithi iliyokuwa ni sahihi, iliyokuwa wazi, ambayo inazungumzia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi aliyetusimulia sahaba mtukufu radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yaqul: ittaqillaha haythuma kunt. Anasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, mche Allah popote uwapo, wa atbi'i sayyi'ata alhasanati tamhuha, na ukifanya ovu fuatizia jema ili hilo jema liweze kufuta hilo ovu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uishi na watu na utengamane na watu kwa tabia njema. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Ahmad na Tirmidhi, na akasema hadithi hasan iliyo hadithi sahih iliyo katika daraja ya hasan, nao ameisahihisha kundi katika wanawachuoni wa hadithi.
Innahu hadithun adhim, ni hadith ambayo ni tukufu. Yatadhammanu wasiyatan jalila, imefungamanisha usia uliokuwa mzuri. Dhat jumalun adhima, imebeba sentensi zilizokuwa adhimu. Wa qawaidatun muhimma, na kanuni ya maisha yaliyokuwa ni muhimu. Qala Ibn Hajar Al-Haytami, anasema mwanawachuoni Ibn Hajar Al-Haytami, hadha hadithun jami'un lisairi ahkami sharia, hii hadithi kwa ufupi wake imebeba hukumu zote za sheria. Wasamahu ba'dhum, na baadhi ya wanawachuoni hadithi hii wameiita ummu sunna, ni mama wa mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falamalu bihi yukaffilu sa'adata ad-daraini wa falahuhuma, kuifanyia kazi hii hadithi inakupa garantia ya wewe kufaulu hapa duniani na kufaulu akhera, kwa sababu inakupa mahusiano yako mazuri na Mola wako, inakupa mahusiano yako mazuri na nafsi yako, na inakupa mahusiano yako mazuri na wenzako. Bila shaka ukiwa na mwenendo huu, wewe utafaulu hapa duniani na akhera utakuwa ni mwenye kufaulu pia. Watukufu wa Islamu, jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala si jambo jepesi. Kwa ukubwa wake na kwa umuhimu wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewahusia kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tumewahusia wote waliopewa kitabu kuanzia wa mwanzo, nanyi pia tumewahusia kwa usia huo kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nafasi ya uchamungu au taqwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala qad dhukira taqwa fi kitabillah, limetajwa neno taqwa katika kitabu cha Allah fi akthar min 250 mawdi'an, zaidi ya mara 250. Bal zimekuja aya, kwenye aya moja unaweza kukuta limekaririwa neno hili hili mara mbili au mara tatu. Bal innahu qad takarrara al-amru bit-taqwa fi al-aya al-wahida marratayn au thalatha, imekuja aya imekariri neno taqwa mara mbili au mara tatu, kama ilivyo katika kauluhu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanzur nafs ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mliomwamini Allah, mcheni Allah na itizame nafsi kile ilichotanguliza siku ya kesho, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah karudia kumcha Allah mara mbili katika aya moja, innahu khabirun bima ta'malun, naye ni mwenye habari ya yote mnayoyafanya. Waqala ta'ala, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amekariri neno taqwa, laysa 'ala alladhina amanu wa 'amilu ssalihati junahun fima ta'imu idha mattaqaw wa amanu wa 'amilu ssalihati thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Limerudiwa neno taqwa mara tatu. Taqwa kuonyesha umuhimu wake, kila nabii aliyokuwa anakuja alikuwa anahusia umma wake. Waqad kana hadha da'bu al-anbiya'i wal mursalin alayhim as-salatu was-salam ma'a umamihim bilwasiyati bitaqwa Allahi azza wa jalla. Hii ndio ilikuwa desturi ya manabii na mitume waliopita pamoja na jamii zao kuwahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fanuhun alayhi salatu wassalam awwaluhum, qala ta'ala kadhabat qaumu nuhin al-mursalin idh qala lahum akhuhum nuhun ala tattaqun. Nuhu ni nabii wa kwanza, ndiye ambaye umma wake amewahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema walimpinga Nuhu watu wake na walimpinga nabii. Idh qala lahum akhuhum Nuh, pale alipowaambia ndugu yao Nuh, ala tattaqun, enyi jamii yangu hammchi Allah? Kwa maana alikuwa anawahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ba'dahu Ad alayhi salatu wassalam, na baada ya Nuh alayhi salam Ad. Qala ta'ala kadhabat Adun al-mursalin idh qala lahum akhuhum Hudun ala tattaqun. Watu wa Ad, qaumu Ad, walihusiwa na Hud alayhi salam, akawaambia nyinyi hammchi Allah. Wa Salihun alayhi salatu wassalam, hata Nabiyullah Salih ma qaumi, pamoja na watu wake akawaambia kadhabat thamudun al-mursalin idh qala lahum akhuhum Salihun ala tattaqun. Kumbuka watu wa Salih walivyompinga na akawaambia enyi watu wangu hammchi Allah. Wa Lutun alayhi salatu wassalam, hata Lut pia vile vile naye akasema na akawahusia nafs alwasia, kadhabat qaumu Lutin almursalin, wamepinga watu wa Lut kuwapinga manabii. Idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, pale alipoambia Lut watu wake, hivi hamumchi Allah? Na sio hivyo tu, wote manabii waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakiwahusia umma wao kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Shuaib alayhi salatu wassalam, huyu Shuaib ma ashabi al-aika, pamoja na watu wake, qala kadhabat ashabu al-aikati al-mursalin idh qala lahum Shuaib ala tattaqun, pale alipowaambia Shuaib watu wake, jamani, hivi hammchi Allah? Kwa hiyo jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo linatakiwa ausiwe kila mtu na kila wakati, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemuhusia Mtume Muhammad, ya ayuhan nabii taqillah, ewe Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye pia alikuwa anajijua kwamba yeye ni mcha Mungu. Kujijua mtu kwamba wewe ni mcha Mungu ni ngumu, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajifahamu na akasema kuwajibu wale waliodai kuachana na mambo mbalimbali katika yale aliyokuwa anayafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa madai ya kuipa nyongo dunia na kushikamana na uchamungu, akawaambia ana atqakum wa akhshakum lillah, mimi ni mcha Mungu zaidi na nina hofu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawajibu, pamoja na hivyo nalala, nakula na nina wake. Waliapa mmoja aliapa kufunga pasipo kufungua, mmoja aliapa kukesha usiku pasipo kulala, mwingine akasema mimi sitaoa kabisa. Mtume akawajibu akamwambia, mimi ndio mcha Mungu kuliko nyinyi mliosema haya maneno. Lakini pamoja na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad, ittaqillah, ewe Muhammad, ittaqillah, muogope Allah, mche Allah, chukua tahadhari ya kila kitu ambacho kitamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, ukiepuke.
Fanya kila lile ambalo litamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtume wetu Muhammad, anahusiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa na takwa. Katika hii hadithi ambayo ndiyo anwani ya hotuba yetu, Mtume katuhusia nyasia tatu muhimu. Al-awwal, tahqiqu taqwa Allah azza wa jalla, ni sisi kuishi kwa kuhakiki kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, biluzumi al-awamiri wat-ta'at, kwa kujilazimisha na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na taa mbalimbali za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa mujanabati al-maasi was-sayyi'at, na kuhakiki kujitahadharisha na kujiweka mbali na maasi na maovu. Fil jahri wal khalawat, sehemu za wazi na za siri. Innaha wasiyatun talzimu al-abda al-mu'mina ainama kana wa haythuma halla. Huu ni wasia ambao anapaswa muumini aishi nao popote atakapokuwa. Wa an yahfadha hudud Allah jalla wa ala, awe ni mwenye kuhifadhi mipaka ya Allah. Wa an yabtaida anil maathimi wal maharim, na kujiweka mbali na madhambi na yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mustaqiman ala siratin mustaqim, awe ni mwenye kushikamana na njia iliyonyoka. Muraqaban li rabbih fi kulli sha'n, awe ni mwenye kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo, fi saghirihi wa kabirihi, liwe jambo dogo au kubwa, awe na tahadhari mtu hili, je, Allah analiridhia au haliridhii? Hii ndio takwa yenyewe. Qala jalla wa ala, Allah anasema ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Enyi watu, mcheni Allah ambaye amekuumbeni kutokamana na nafsi moja na akaumba kutoka katika hii nafsi mwanamke na akatoa kizazi cha wanaume wengi na wanawake. Mche Allah ambaye atakuulizeni kunako na ukoo na uzazi. Na mche Allah ambaye atakuulizeni kunako na ukoo na uzazi. Na Allah subhanahu wa ta'ala kana alaykum raqiba, ay muraqiban, muraqibun li jamii ahwalikum wa a'malikum. Allah ni mwenye kuwafuatilia matendo yenu na hali zenu zote. Wakala jalla wa ala, Allah katika aya nyingine anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni ile siku ambayo mtakuja kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mtalipwa kila nafsi kwa yale iliyoyachuma, na wala haitodhulumiwa kwa chochote katika kile ilichokichuma. Allah katuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu siku ya Kiyama. Qala Ibn Abbas wa Sa'id bin Jubair. Ibn Abbas katika hii aya na Sa'id bin Jubair wamesema hadhihi wasiyatu Allah liibadihi fi akhir aya nazala fil Qur'an. Huu ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya ya mwisho kabisa kushuka katika Qur'an, msahafu mzima, aya ya mwisho kushuka ni hii aya. Imetuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa wasia wa Mtume Muhammad wakati anafariki, wasia wake wa mwisho aliwahusia watu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama anatusisitiza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno aliyosema, ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah na tija ni wewe Allah kukuhifadhi. Kwa maana yafuate yale aliyoamrisha Allah na yaache yale aliyokataza Allah, wewe Allah atakuhifadhi, atakutosheleza na kila kitu. Innal amala bihadha al-asli yatarattabu alayhi al-fawz al-azim wal ajr al-karim. Kufanyia kazi wasia huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapata natija ya kufaulu kuliko kwa kukubwa na ujira uliokuwa mkubwa. Fa fi sahihain anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala sab'atun yudhilluhum Allah yawma la dhilla illa dhilluh. Watu saba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atawaweka katika kivuli chake, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akataja watu hao saba, miongoni mwao ni yule rajulun da'atuhu imra'a dhatu mansibin wa jamal faqal inni akhafu Allah rabbal alamin. Ni yule mtu aliyeitwa kufanya uchafu wa zinaa na mwanamke mrembo tena mwenye sifa na hadhi, akasema mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi tuliyoisoma ina jambo la pili, itbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ukifanya ovu fuatizia na jema ili hilo jema liweze kufuta hilo ovu ulilolifanya. Na alhasana ismun jami' likulli ma yuqarribu ila Allah jalla wa ala, ni jina linalokusana kila kipengele ambacho kina nafasi ya wewe kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'dhamu alhasanati ad-dafi'atu lisayiat at-tauba an-nasuha, na miongoni mwa mema makubwa ambayo yana hadhi kubwa ya kufuta maovu ambayo unaweza ukayafanya baada ya kuwa umekosea ni wewe kuleta tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walistighfaru sadiq, na kuleta istighfari ya kweli. Rawa al-Imam Ahmad an Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu qala qala ya Rasul Allah awsini. Anasema Imam Ahmad amepokea Abi Dharr kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, naomba unipe wasia. Qala idha amilta sayyi'atan fa'atbi'ha bihasana tamhuha. Ewe Abi Dharr, wasia ninaokupa, utakapokuwa umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, fanya haraka kufanya jema ili hilo jema liweze kufuta hilo ovu ulilolifanya. Huu ndio wasia wangu kwako. Qala qultu, Abi Dharr akasema, nikamuuliza tena Mtume, ya Rasulullah, amina alhasanati la ilaha illa Allah, katika kufanya mema pia nikisema la ilaha illa Allah nahesabika kwamba mimi nimefanya jema ambalo laweza kufuta ovu nililolifanya? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, hiya afdalul hasanat, hiyo la ilaha illa Allah ni katika jema lililokuwa bora zaidi. Hadithun hasan inda ahli alilm. Wa fi'lu alkhairat yukaffiru dhunuba as-salifat. Ndugu zangu Waislamu, kufanya mema hufuta madhambi yaliyotangulia, wa yamhu sayiati almadiyat, na hufuta madhambi ambayo mtu aliyatanguliza. Qala jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Simamisha ibada ya sala tano usiku na mchana, na pia ufanye yaliyokuwa mema, hakika ya mema huwa ni yenye kuondosha maovu. Waqala jalla wa ala, na Allah katika aya nyingine anasema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayiatikum, endapo mtajiepusha madhambi makubwa, uzinifu, shirki, kuua na kadhalika, nukaffiru ankum sayiatikum, tutawafutia madhambi yenu. Wewe ukinuilia moyoni, mimi sitokaribia zina, ukinuilia moyoni hutodhulumu, hutokula riba, ukanuilia moyoni hutoua, hutoiba, kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unapata guarantee ya kufutiwa madhambi madogo madogo kwa kuwa umeyaacha lillahi azza wa jalla. In tajtanibu kabaira ma tunhauna ankum yukaffiru ankum sayiatikum, nukaffiru ankum sayiatikum.
Ikiwa mtaacha madhambi makubwa, kwa kitendo hicho Allah amewaahidi atakufutieni madhambi yenu. Wa fi sahihi Muslim, imekuja hadithi katika sahihi Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ati wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima bainahuma idha jtunibat al-kaba'ir. Ibada ya swala tano na ibada ya Ijumaa hadi Ijumaa na ibada ya funga ya Ramadhani hadi Ramadhani, baina ya ibada na ibada inafuta madhambi yaliyo baina yake, pale ambapo huyu mja ni mwingi wa kujiepusha na madhambi yaliyokuwa makubwa. Asili ya tatu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetuhusia muamalatul khalqi bil akhlaqil hasan, ni wewe kuamiliana na ndugu zako wanadamu wenzako kwa tabia njema, wal af'alu tayyiba, na matendo yaliyokuwa mazuri, wal masalikul jamila, na mienendo iliyokuwa mizuri, wadhalika bimulatafati alkhalqi wa talaqati alwajhi lahum, kwa kuwa na mafungamano yaliyokuwa mema na wewe kuwa na tabasamu unapokutana nao, wa badhli alma'ruf, na kuwa ni mwenye kufanya mema kwa wao, wa kafi aladha, na kujizuia kuwaudhi na kuwakera. Wal aslu fihi an tarda li ghayrika ma tardahu li nafsik, ni wewe kuwa ni mwenye kuwaridhisha ndugu zako kwa kuwafanyia yale ambayo wewe utaridhia ukifanyiwa. Min alaqwali alhasana, kwa kuwa na maneno mazuri na mazungumzo mazuri baina yao, wal af'alu tayyiba, na kuwa na matendo yaliyokuwa mazuri unaowatendea ndugu zako. Wal muamalatu karima, na kuwa na miamala iliyokuwa mema baina yako na wao. Watuamiluhum hinaidhin bimuqtada dhalik, na wewe iwe ni tabia yako kuamiliana na watu vile vile unavyopenda watu waamiliana na wewe, kwa kuwa unaoamiliana nao ni mambo yaliyokuwa mazuri. Qala jalla wa ala muthniyan ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah anatuambia pale alipomsifu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kusema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia iliyokuwa njema, uko juu ya tabia iliyokuwa nzuri. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam, na mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal mu'mina la yudrik bihusni khuluqihi darajata as-saimi al-qa'im, hakika ya muumini wa kweli kwa vile anakuwa na tabia njema, kitendo chake cha kuwa na tabia njema, anainuliwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na daraja ya yule mwenye kufunga kila siku na mwenye kusimama kisimamo cha usiku kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ile tu tabia yake njema ya kuamiliana na wenzake. Fahris akhi almuslim, wanapupa ya ndugu yangu Muislamu, ala hadha al-asl, kuwa na mwenye kuamiliana na ndugu zako kwa tabia njema, iwe ndiyo desturi yako na maisha yako. Antakuna min dhawi al-akhlaqi al-hasana, kuwa ni katika watu wanaosifika kuwa huyu ana tabia njema, wal masalik al-mardiya, na mienendo yenye kuridhiwa na watu. Fadhalikum amalun jalilun inda Allah azza wa jalla, kitendo cha kuwa na tabia njema hiyo ni amali bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Addahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min albirri almusil ila jannati alkhuld. Tabia njema Mtume sallallahu alayhi wasallam ameijumuisha ni katika vile vitu ambavyo vinampeleka mja moja kwa moja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala sallallahu alayhi wasallam, albirru husnul khuluq, ucha Mungu ni kuwa na tabia njema. Wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi nnas, na dhambi ni vile vitu ambavyo unaogopea ogopea watu kukuona navyo na ukachukia watu wakujue kwamba wewe unafanya hayo mambo, hiyo ndio dhambi yenyewe. Ama tabia njema ama ucha Mungu ndio kuwa na tabia njema. Ucha Mungu na takwa ndio wewe kuwa na tabia njema, basi unatakana ujipambe nayo. Wakad suila alayhi salatu wassalam, Mtume aliulizwa an akthari ma yudkhilu almuslim aljanna, ni kipi ambacho kinakuwa ni chepesi kumpeleka mtu haraka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alipoulizwa akasema taqwa Allah wa husnul khuluq. Ni vitu viwili tu peke yake, ni mtu kuwa mcha Mungu na kuwa na tabia njema, kuwa na mafungamano mazuri na Allah na kuwa na mafungamano mazuri na wenzake. Sio Unakuwa ni mcha Mungu, unatekeleza amri za Allah, ibada ambazo zina mahusiano yako moja kwa moja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuswali, kufunga na kuhiji, lakini ibada zenye mafungamano na wenzako na kuwa mbali nazo, wewe utakuwa ni mwenye hasara, kama alivyoulizwa pia Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusu yule mwanamke ambaye alikuwa anaonekana anafunga, anatoa sadaka, anasimama usiku, kisha akawa ni mwenye kumuudhi jirani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa masikitiko akasema huyu ni wa motoni. Lakini hapo hapo akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule mtu asiyokuwa na matendo mengi, hakuwa ni mcha Mungu, hakuwa na amali nyingi zenye uhusiano wa moja kwa moja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa zile za faradhi tu peke yake, lakini anajitahidi kuwa na miamala mizuri na wenzake. Mtume akasema huyu ni wa peponi. Ucha Mungu ni kuwa na tabia njema, na ucha Mungu kuwa na mafungamano mazuri na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma qad sami'tum fa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahul awwalin wal akhirin wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abdallah wa rasuluhu afdal al-anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faya ayyuhal muslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla wa ala, fabiha sa'adatu wal falah wal fawza dunya wa ukhra. Naihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiko kuliko na kufaulu hapa duniani na akhira. Ayuha almuslimun, watukufu wa Islam, nikienda kwa sekunde chache sana, min alhasanati almahiyati lisayiati aliktharu min alihsani linnas, miongoni mwa mema yenye kufuta madhambi ni kukithirisha kuwafanyia wema watu, bishata anwa'i alihsan, kwa aina mbalimbali ya wema, wa mukhtalafi suwar, na kwa sampuli mbalimbali. Qala Allahu jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kufanya wema. Kwa huu wasia tumche Allah, na katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, endapo mtu atakosea, basi afanye haraka kufanya jema ili lile jema liweze kufuta lile ovu, na mtu aweze kuchunga miamala yake na ndugu zake Waislamu. Wasallu wasallimu ra'akum Allah ala Muhammad ibn Abdillah kama amarakum Allah bidhalika fi kitabih qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا ومعهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في Tanzania، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتبع رضاك يا رب العالمين.
اللهم بارك لمن حضر معنا صلاتنا هذه في علمه وعمره وعمله، وبارك له في بدنه وصحته وعافيته، وبارك له في أهله وولده، وبارك له في ماله ورزقه، واجعله يا ربنا مباركا موفقا مسددا أينما حل أو ارتحل. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا دنيانا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إله يعلم ما نحن عليه من إسرارنا ونياتنا، فنحمده سبحانه، هو الذي يأمر وينهى ويفعل ما يشاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وتدبيري وعزمي، وألتجئ إلى حولك وقوتك وتدبيرك وعزمك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل، فإننا اليوم بإذن الله تبارك وتعالى سننطلق بحديث صحيح صريح كالشمس في رابعة النهار، الحديث الذي رواه صحابي جليل معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه وأرضاه، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه أحمد والترمذي وقال حديث حسن وصححه جمع من أهل العلم. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wote waliomfuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Biidhnillahi tabaraka wa taala, katika hutuba yetu ya leo tutasimama kuizungumzia hadithi iliyokuwa ni sahihi, iliyokuwa wazi Ambayo inazungumzia kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi aliyetusimulia sahaba mtukufu radhiyallahu ta'ala anhu wa arda kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam yaqul ittaqillaha haythuma kunt. Anasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, mche Allah popote uwapo, wa atbi'i sayyi'ata alhasanati tamhuha, na ukifanya ovu fuatizia jema ili hilo jema liweze kufuta hilo ovu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uishi na watu na utengamane na watu kwa tabia njema. Hadithi hii ameipokea al-Imam Ahmad na Tirmidhi, na akasema hadithi hasan iliyo hadithi sahih iliyo katika daraja ya hasan, nao ameisahihisha kundi katika wanawachuoni wa hadithi. Innahu hadithun adhim, ni hadithi ambayo ni tukufu, yatadhammanu wasiyatan jalila, imefungamanisha usia uliokuwa mzuri, dhat jumalun adhima, imebeba sentensi zilizokuwa adhimu, wa qawaidatun muhimma, na kanuni ya maisha yaliyokuwa ni muhimu. Qala Ibn Hajar Al-Haytami, anasema mwanawachuoni Ibn Hajar Al-Haytami, hadha hadithun jami'un lisairi ahkami sharia, hii hadithi kwa ufupi wake imebeba hukumu zote za sheria. Wasamahu ba'dhum, na baadhi ya wanawachuoni hadithi hii wameiita ummu sunna, ni mama wa mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falamalu bihi yukaffilu sa'adata ad-daraini wa falahuhuma, kuifanyia kazi hii hadithi inakupa garantia ya wewe kufaulu hapa duniani na kufaulu akhera, kwa sababu inakupa mahusiano yako mazuri na Mola wako, inakupa mahusiano yako mazuri na nafsi yako, na inakupa mahusiano yako mazuri na wenzako. Bila shaka ukiwa na mwenendo huu, wewe utafaulu hapa duniani na akhera utakuwa ni mwenye kufaulu pia. Watukufu wa Islamu, jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala si jambo jepesi. Kwa ukubwa wake na kwa umuhimu wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewahusia kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tumewahusia wote waliopewa kitabu kuanzia wa mwanzo, nanyi pia tumehusia kwa usia huo kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nafasi ya uchamungu au taqwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala qad dhukira taqwa fi kitabillah, limetajwa neno taqwa katika kitabu cha Allah fi akthar min 250 mawdi'an, zaidi ya mara 250. Bal zimekuja aya, kwenye aya moja unaweza kukuta limekaririwa neno hili hili mara mbili au mara tatu. Bal innahu qad takarrara al-amru bit-taqwa fi al-aya al-wahida marratayn au thalatha, imekuja aya imekariri neno taqwa mara mbili au mara tatu, kama ilivyo katika kauluhu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanzur nafs ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Enyi mliomwamini Allah, mcheni Allah na itizame nafsi kile ilichotanguliza siku ya kesho, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah karudia kumcha Allah mara mbili katika aya moja, innahu khabirun bima ta'malun, naye ni mwenye habari ya yote mnayoyafanya. Waqala ta'ala, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amekariri neno taqwa, laysa 'ala alladhina amanu wa 'amilu ssalihati junahun fima ta'imu idha mattaqaw wa amanu wa 'amilu ssalihati thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu Wallahu yuhibbul muhsinin. Limerudiwa neno taqwa mara tatu. Taqwa kuonyesha umuhimu wake. Kila nabii aliyokuwa anakuja alikuwa anahusia umma wake. Waqad kana hadha da'bu al-anbiya'i wal mursalin alayhim as-salatu wassalam ma'a umamihim bilwasiyati bitaqwa Allahi azza wa jalla. Hii ndio ilikuwa desturi ya manabii na mitume waliopita pamoja na jamii zao kuwahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fanuhun alayhi salatu wassalam awwaluhum, qala ta'ala kadhabat qaumu nuhin al-mursalin idh qala lahum akhuhum nuhun ala tattaqun. Nuhu ni nabii wa kwanza, ndiye ambaye umma wake amewahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema walimpinga Nuhu watu wake na walimpinga nabii. Idh qala lahum akhuhum Nuh, pale alipowaambia ndugu yao Nuh, ala tattaqun, enyi jamii yangu hammchi Allah. Kwa maana alikuwa anawahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ba'dahu Ad alayhi salatu wassalam, na baada ya Nuh alayhi salam Ad. Qala ta'ala kadhabat Ad al-mursalin idh qala lahum akhuhum Hud ala tattaqun. Watu wa Ad, qaumu Ad, walihusiwa na Hud alayhi salam, akawaambia nyinyi hammchi Allah. Wa Salih alayhi salatu wassalam, hata Nabiyullah Salih ma qaumi, pamoja na watu wake akawaambia kadhabat Thamud al-mursalin idh qala lahum akhuhum Salihun ala tattaqun. Kumbuka watu wa Saleh walivyompinga na akawaambia enyi watu wangu hammchi Allah. Wa Lut alayhi salatu wassalam, hata Lut pia vile vile naye akasema na akawahusia nafs alwasia, kadhabat qaumu Lut lilmursalin, wamepinga watu wa Lut kuwapinga manabii. Idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, pale alipoambia Lut watu wake, hivi hamumchi Allah? Na sio hivyo tu, wote manabii waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakiwahusia umma wao kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Shuaib alayhi salatu wassalam, huyu Shuaib ma ashabi al-aika, pamoja na watu wake, qala kadhabat ashabu al-aikati al-mursalin idh qala lahum Shuaib ala tattaqun, pale alipowaambia Shuaib watu wake, jamani, hivi hammchi Allah? Kwa hiyo jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo linatakiwa ausiwe kila mtu na kila wakati, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemuhusia Mtume Muhammad, ya ayuhan nabii taqillah, ewe Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye pia alikuwa anajijua kwamba yeye ni mcha Mungu. Kujijua mtu kwamba wewe ni mcha Mungu ni ngumu, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajifahamu na akasema kuwajibu wale waliodai kuachana na mambo mbalimbali katika yale aliyokuwa anayafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa madai ya kuipa nyongo dunia na kushikamana na uchamungu, akawaambia ana atqakum wa akhshakum lillah, mimi ni mcha Mungu zaidi na nina hofu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Akawajibu, pamoja na hivyo nalala, nakula na nina wake. Waliapa, mmoja aliapa kufunga pasipo kufungua, mmoja aliapa kukesha usiku pasipo kulala, mwingine akasema mimi sitaoa kabisa. Mtume akawajibu akamwambia, mimi ndio mcha Mungu kuliko nyinyi mliosema haya maneno. Lakini pamoja na hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad, ittaqillah, ewe Muhammad, ittaqillah, muogope Allah, mche Allah, chukua tahadhari ya kila kitu ambacho kitamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiepuke. Fanya kila lile ambalo litamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtume wetu Muhammad, anahusiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa na takwa. Katika hii hadithi ambayo ndiyo anwani ya hotuba yetu, Mtume katuhusia nyasia tatu muhimu. Al-awwal, tahqiqu taqwa Allah azza wa jalla, ni sisi kuishi kwa kuhakiki kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, biluzumi al-awamiri wat-ta'at, kwa kujilazimisha na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na taa mbalimbali za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa mujanabati al-maasi was-sayyi'at, na kuhakiki kujitahadharisha na kujiweka mbali na maasi na maovu. Fil jahri wal khalawat, sehemu za wazi na za siri. Innaha wasiyatun talzimu al-abda al-mu'mina ainama kana wa haythuma halla. Huu ni wasia ambao anapaswa muumini aishi nao popote atakapokuwa. Wa an yahfadha hudud Allah jalla wa ala, awe ni mwenye kuhifadhi mipaka ya Allah. Wa an yabtaida anil maathimi wal maharim, na kujiweka mbali na madhambi na yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mustaqiman ala siratil mustaqim, awe ni mwenye kushikamana na njia iliyonyoka. Muraqaban li rabbih fi kulli sha'n, awe ni mwenye kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo, fi saghirihi wa kabirihi, liwe jambo dogo au kubwa, awe na tahadhari mtu hili, je, Allah analiridhia au haliridhii? Hii ndio takwa yenyewe. Qala jalla wa ala, Allah anasema ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Enyi watu, mcheni Allah ambaye amekuumbeni kutokamana na nafsi moja na akaumba kutoka katika hii nafsi mwanamke na akatoa kizazi cha wanaume wengi na wanawake. Mche Allah ambaye atakuulizeni kunako na ukoo na uzazi. Na mche Allah ambaye atakuulizeni kunako na ukoo na uzazi. Na Allah subhanahu wa ta'ala kana alaykum raqiba, ay muraqiban, muraqibun li jamii ahwalikum wa a'malikum. Allah ni mwenye kuwafuatilia matendo yenu na hali zenu zote. Wakala jalla wa ala, Allah katika aya nyingine anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni ile siku ambayo mtakuja kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mtalipwa kila nafsi kwa yale iliyoyachuma, na wala haitodhulumiwa kwa chochote katika kile ilichokichuma. Allah katuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala Kuhusu siku ya Kiyama. Qala Ibn Abbas wa Sa'id bin Jubair. Ibn Abbas katika hii aya na Sa'id bin Jubair wamesema hadhihi wasiyatu Allahi liibadihi fi akhir aya nazala fil Qur'an. Huu ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya ya mwisho kabisa kushuka katika Qur'an, msahafu mzima, aya ya mwisho kushuka ni hii aya, imetuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa wasia wa Mtume Muhammad wakati anafariki, wasia wake wa mwisho aliwahusia watu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama anatusisitiza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno aliyosema, ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah na tija ni wewe Allah kukuhifadhi. Kwa maana yafuate yale aliyoamrisha Allah na yaache yale aliyokataza Allah, wewe Allah atakuhifadhi, atakutosheleza na kila kitu. Innal amala bihadha al-asli yatarattabu alayhi al-fawz al-azim wal ajr al-karim. Kufanyia kazi wasia huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapata natija ya kufaulu kuliko kwa kukubwa na ujira uliokuwa mkubwa. Fa fi sahihain anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala sab'atun yudhilluhum Allah yawma la dhilla illa dhilluh, watu saba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atawaweka katika kivuli chake, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akataja watu hao saba, miongoni mwao ni yule rajulun da'atuhu imra'a dhatu mansibin wa jamal faqal inni akhafu Allah rabbal alamin, ni yule mtu aliyeitwa kufanya uchafu wa zinaa na mwanamke mrembo tena mwenye sifa na hadhi, akasema mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi tuliyoisoma ina jambo la pili, itbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ukifanya ovu fuatizia na jema ili hilo jema liweze kufuta hilo ovu ulilolifanya. Na alhasana ismun jami' likulli ma yuqarribu ila Allah jalla wa ala, ni jina linalokusana kila kipengele ambacho kina nafasi ya wewe kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'dhamu alhasanati ad-dafi'atu lisayiat at-tauba an-nasuha, na miongoni mwa mema makubwa ambayo yana hadhi kubwa ya kufuta maovu ambayo unaweza ukayafanya baada ya kuwa umekosea ni wewe kuleta tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walistighfaru sadiq, na kuleta istighfari ya kweli. Rawa al-Imam Ahmad an Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu qala qala ya Rasul Allah awsini. Anasema Imam Ahmad amepokea Abi Dharr kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, naomba unipe wasia. Qala idha amilta sayyi'atan fa'atbi'ha bihasana tamhuha. Ewe Abi Dharr, wasia ninaokupa, utakapokuwa umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, fanya haraka kufanya jema ili hilo jema liweze kufuta hilo ovu ulilolifanya. Huu ndio wasia wangu kwako. Qala qultu, Abi Dharr akasema, nikamuuliza tena Mtume, ya Rasulullah, amina alhasanati la ilaha illa Allah, katika kufanya mema pia nikisema la ilaha illa Allah nahesabika kwamba mimi nimefanya jema ambalo laweza kufuta ovu nililolifanya? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, hiya afdalul hasanat, hiyo la ilaha illa Allah ni katika jema lililokuwa bora zaidi. Hadithun hasan inda ahli alilm. Wa fi'lu alkhairat yukaffiru dhunuba as-salifat. Ndugu zangu Waislamu, kufanya mema hufuta madhambi yaliyotangulia, wa yamhu sayiati almadiyat, na hufuta madhambi ambayo mtu aliyatanguliza. Qala jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa aqimis salata tarafay an-nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Simamisha ibada ya sala tano usiku na mchana, na pia ufanye yaliyokuwa mema, hakika ya mema huwa ni yenye kuondosha maovu. Waqala jalla wa ala, na Allah katika aya nyingine anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayiatikum, endapo mtajiepusha madhambi makubwa, uzinifu, shirki, kuua na kadhalika, nukaffiru ankum sayiatikum, tutawafutia madhambi yenu. Wewe ukinuilia moyoni, mimi sitokaribia zina, ukinuilia moyoni hutodhulumu, hutokula riba, ukanuilia moyoni hutoua, hutoiba, kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unapata guarantee ya kufutiwa madhambi madogo madogo kwa kuwa umeyaacha lillahi azza wa jalla. In tajtanibu kabaira ma tunhauna ankum yukaffiru ankum sayiatikum, nukaffiru ankum sayiatikum. Ikiwa mtaacha madhambi makubwa, kwa kitendo hicho Allah amewaahidi atakufutieni madhambi yenu. Wa fi sahihi Muslim, imekuja hadithi katika sahihi Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ati wa ramadanu ila ar-ramadan mukaffiratun lima bainahuma idha jtunibat al-kaba'ir. Ibada ya swala tano na ibada ya Ijumaa hadi Ijumaa na ibada ya funga ya Ramadhani hadi Ramadhani, baina ya ibada na ibada inafuta madhambi yaliyo baina yake, pale ambapo huyu mja ni mwingi wa kujiepusha na madhambi yaliyokuwa makubwa. Asili ya tatu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetuhusia muamalatul khalqi bil akhlaqil hasan, ni wewe kuamiliana na ndugu zako wanadamu wenzako kwa tabia njema, wal af'alu tayyiba, na matendo yaliyokuwa mazuri, wal masalikul jamila, na mienendo iliyokuwa mizuri, wadhalika bimulatafati alkhalqi wa talaqati alwajhi lahum, kwa kuwa na mafungamano yaliyokuwa mema na wewe kuwa na tabasamu unapokutana nao, wa badhli alma'ruf, na kuwa ni mwenye kufanya mema kwa wao, wa kafil adha, na kujizuia kuwaudhi na kuwakera. Wal aslu fihi an tarda li ghayrika ma tardahu li nafsi, ni wewe kuwa ni mwenye kuwaridhisha ndugu zako kwa kuwafanyia yale ambayo wewe utaridhia ukifanyiwa. Min alaqwali alhasana, kwa kuwa na maneno mazuri na mazungumzo mazuri baina yao, wal af'alu tayyiba, na kuwa na matendo yaliyokuwa mazuri unaowatendea ndugu zako. Wal muamalatu karima, na kuwa na miamala iliyokuwa mema baina yako na wao. Watuamiluhum hinaidhin bimuqtada dhalik, na wewe iwe ni tabia yako kuamiliana na watu vile vile unavyopenda watu waamiliana na wewe, kwa kuwa unaoamiliana nao ni mambo yaliyokuwa mazuri. Qala jalla wa ala muthniyan ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah anatuambia pale alipomsifu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kusema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia iliyokuwa njema, uko juu ya tabia iliyokuwa nzuri. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam, na mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal mu'mina la yudrik bihusni khuluqihi darajata as-sa'imi al-qa'im, hakika ya muumini wa kweli kwa vile anakuwa na tabia njema, kitendo chake cha kuwa na tabia njema, anainuliwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na daraja ya yule mwenye kufunga kila siku na mwenye kusimama kisimamo cha usiku kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ile tu tabia yake njema ya kuamiliana na wenzake. Fahris akhi almuslim, wanapupa ya ndugu yangu Muislamu, ala hadha al-asl, kuwa na mwenye kuamiliana na ndugu zako kwa tabia njema, iwe ndiyo desturi yako na maisha yako. Antakuna min dhawi al-akhlaqi al-hasana, kuwa ni katika watu wanaosifika kuwa huyu ana tabia njema, wal masalik al-mardiya, na mienendo yenye kuridhiwa na watu. Fadhalikum amalun jalilun inda Allah azza wa jalla, kitendo cha kuwa na tabia njema hiyo ni amali bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Addahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min albirri almusil ila jannati alkhuld. Tabia njema Mtume sallallahu alayhi wasallam ameijumuisha ni katika vile vitu ambavyo vinampeleka mja moja kwa moja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala sallallahu alayhi wasallam, albirru husnul khuluq, ucha Mungu ni kuwa na tabia njema. Wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi nnas, na dhambi ni vile vitu ambavyo unaogopea ogopea watu kukuona navyo na ukachukia watu wakujue kwamba wewe unafanya hayo mambo. Hiyo ndio dhambi yenyewe. Ama tabia njema ama ucha Mungu ndio kuwa na tabia njema. Ucha Mungu na takwa ndio wewe kuwa na tabia njema, basi unatakana ujipambe nayo. Wakati suila alayhi salatu wassalam, Mtume aliulizwa an akthari ma yudkhilu almuslim aljanna, ni kipi ambacho kinakuwa ni chepesi kumpeleka mtu haraka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alipoulizwa akasema taqwa Allah wa husnul khuluq. Ni vitu viwili tu peke yake, ni mtu kuwa mcha Mungu na kuwa na tabia njema, kuwa na mafungamano mazuri na Allah na kuwa na mafungamano mazuri na wenzake. Sio unakuwa ni mcha Mungu unatekeleza amri za Allah, ibada ambazo zina mahusiano yako moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala, kuswali, kufunga na kuhiji, lakini ibada zenye mafungamano na wenzako na kuwa mbali nazo, wewe utakuwa ni mwenye hasara, kama alivyoulizwa pia Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusu yule mwanamke ambaye alikuwa anaonekana anafunga, anatoa sadaka, anasimama usiku, kisha akawa ni mwenye kumuudhi jirani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa masikitiko akasema huyu ni motoni. Lakini hapo hapo akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule mtu asiyokuwa na matendo mengi, hakuwa ni mcha Mungu, hakuwa na amali nyingi zenye uhusiano wa moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa zile za faradhi tu peke yake, lakini anajitahidi kuwa na miamala mizuri na wenzake. Mtume akasema huyu ni wa peponi. Ucha Mungu ni kuwa na tabia njema, na ucha Mungu kuwa na mafungamano mazuri na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma qad sami'tum fa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahul awwalin wal akhirin wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abdallah wa rasuluhu afdal al-anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faya ayyuhal muslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla wa ala, fabiha sa'adatu wal falah wal fawza dunya wa ukhra. Naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kuliko na kufaulu hapa duniani na akhira. Ayuha almuslimun, watukufu wa Islam, nikienda kwa sekunde chache sana, min alhasanati almahiyati lisayiati aliktharu min alihsani linnas, miongoni mwa mema yenye kufuta madhambi ni kukithirisha kuwafanyia wema watu, bishata anwa'i alihsan, kwa aina mbalimbali ya wema, wa mukhtalafi suwar, na kwa sampuli mbalimbali. Qala Allahu jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kufanya wema. Kwa huu wasia tumche Allah, na katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, endapo mtu atakosea, basi afanye haraka kufanya jema ili lile jema liweze kufuta lile ovu na mtu aweze kuchunga miamala yake na ndugu zake Waislamu. Wasallu wasallimu ra'akum Allah ala Muhammad ibn Abdillah Kama amarakumullahu bidhalika fi kitabih qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wardi Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, wardi Allahumma anis sahabati ajma'in wa anit tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna wa ma'ahum bimannika wa karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi Tanzania, Allahumma aminna fi awtanina wa aslih أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم بارك لمن حضر معنا صلاتنا هذه في علمه وعمره وعمله، وبارك له في بدنه وصحته وعافيته، وبارك له في أهله وولده، وبارك له في ماله ورزقه، واجعله يا ربنا مباركا موفقا مسددا أينما حل أو ارتحل. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا دنيانا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Kishki TV, nuru ya dini yako.